Asante sana kwa kuwa mwanafamilia mwenzetu. Karibu tena Mteka Sport tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania, na ikiwa imebakia saa chache kuelekea siku ya kesho ambapo Young Africans atamkaribisha Rivers United kutoka nchini Nigeria katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa mkondo wa pili hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa iliyotufikia ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemleta mwamuzi mwingine kusimamia mchezo huo kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United utakaofanyika kuanzia majira ya saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ninakuletea taarifa hii kama ambavyo imeandikwa, ambapo inasema shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemteua mwamuzi Redouane Jiyed wa Morocco kuchezesha mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United utakaofanyika Aprili 30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Timu hizo zinarudiana huku Young Africans ikihitaji ushindi au sare wa aina yoyote ili kusonga hatua ya nusu fainali baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa awali uliofanyika kule nchini Nigeria. Tutakumbuka magoli yaliyofungwa na Fiston Kalala Mayele. Mwamuzi huyu ni raia wa Morocco na majina kamili anaitwa Redouane Jiyed na amezaliwa tarehe 9 Aprili mwaka 1979. Hivyo ukijumlisha, ukikalkulate kutoka 1979 mpaka leo 2023, ana umri wa miaka 44. Rekodi zinaonyesha mwamuzi huyu katika michezo 28 ya kimataifa ambayo amechezesha, timu za nyumbani zimepata ushindi mara 13 huku nyingine za ugenini zikishinda 7, wakati michezo 8 ikiisha sare. Yanga wanapaswa kuongeza umakini mkubwa kwa mwamuzi huyo, kwani rekodi zinaonyesha hata katika michezo aliyochezesha ametoa kadi, katika michezo 28 aliyochezesha ametoa kadi za njano 122, nyekundu akitoa kadi 6. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukileta wenge tu kidogo anakupa umeme, maisha mengine yanaendelea. Mbona mwamuzi huyu nikukumbushe tu kwamba sio mara ya kwanza kuichezesha Young Africans, kwani aliwahi kufanya hivyo wakati wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wakati Yanga ikichapwa na Medeama ya Ghana mwaka 2016, kama utakumbuka wale ambao kwa tunafuatilia mpira, ambapo ilikuwa ni Julai 26, ambapo Yanga walipigwa kwa jumla ya bao 3-1. Lakini mbali na hilo, mwamuzi huyu pia anasifika kwa kuchezesha michezo mikubwa barani Ulaya, ambapo alishachezesha mchezo kati ya Paris Saint-Germain ya Ujerumani ya Ufaransa dhidi ya International Milan ya Italia, ambapo ulifanyika tarehe 30 Disemba mwaka 2014. Wakati huo niko kidato cha pili, ndo tunaanza kuchipukia chipukia UEFA hivi, na yeye ndo alichezesha mchezo huo. Na nikukwambie tu takwimu za haraka haraka katika michezo aliochezesha ya raundi ya mwisho. Mchezo mkubwa alichezesha kati ya Raja Casablanca dhidi ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ambapo hii ilikuwa ni dabi ya Casablanca, na mchezo huu ulimalizika kwa kutoa kadi 13 za njano na moja nyekundu, na mchezo huu ulimalizika kwa bao 2-2. Lakini alichezesha pia mchezo kati ya Marumo Giant ambao wanakutana walicheza na Saint Atolu Lupopo ya nchini Kongo, Marumo akifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-2, lakini alitoa kadi 3 za njano. Mchezo kati ya Cameroon na Ghana na Namibia kumradhi, uliofanyika tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu, alitoa kadi 5 za njano. Mchezo kati ya Olympique Safi dhidi ya Rabat huko Morocco uliisha kwa suluhu ya 0-0, lakini alitoa kadi 5 za njano. Mchezo kati ya Al Hilal Omdurman dhidi ya Coton Sports ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Hilal akifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, alitoa kadi 5 za njano. Wydad Casablanca dhidi ya Karbuga kule nchini Morocco ulimalizika kwa jumla ya goli 3-2, lakini alitoa kadi 4 za njano na moja nyekundu. Esperance ya Tunisia dhidi ya Zamalek ya nchini Misri Alitoa kadi 6 za njano, wakati Esperance akiibuka na ushindi wa bao 2-0. Kwa hiyo ni takwimu tu kwa haraka haraka ambazo zinaonyesha mwamuzi huyu ukienda kichwa kichwa naye anakupa za uso, hana mbambamba, hana kwere, yani ukiingia vibaya naye anakutoa wenge kama kitenge. Kwa hiyo basi mimi nikusi ukae hapa, lakini utuandikie maoni yako, unaona nini katika mchezo wa siku ya kesho ambapo Young Africans tayari walishapata ushindi katika mchezo ule wa awali. Siku ya kesho endapo wakifanikiwa kuibuka na ushindi, watakutana na mshindi kati ya Marumo Giant dhidi ya Pyramid, ambapo Marumo atamkaribisha Pyramid kule nchini Afrika ya Kusini, mchezo wa kwanza ukimalizika kwa sare ya goli 1-1. Andika maoni yako, lakini kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment.